Guys, Jesse Vlog Swahili hapa, na leo tutaenda kuangalia kipengele kidogo sana ambacho kinahusiana na hii ujazaji wa fomu ya visa ya Canada. Kama tunavyoona hapa katika dashboard inasema Government of Canada, kuna na lugha ya Kifaransa. Canada anatumia lugha mbili, Kifaransa na Kiingereza. Mimi tayari nina akaunti yangu, kwa hiyo nitaenda kulogin. Okay, baada ya kulogin hapa, lakini nitatengeneza video nyingine ambayo itahusiana na jinsi ambavyo unaweza ukacreate wewe GS key. Kuna key ambayo tuseme ni kama security kwa ajili ya akaunti yako hii ya Canada. Unajua hii Government of Canada ili uweze kuapply kazi, uweze kufanya applications za visa, lazima uwe na akaunti yako ambayo inakuwa na maswali kwa ajili ya security. Kwa hiyo pia nitaenda kuelekeza jinsi ambavyo unaweza ukacreate account yako. Baada ya kusoma haya maelekezo, utaenda kuaccept hapa. Kwa hiyo haya ndio maelekezo ya hii fomu, na baada ya hapo sasa tutakuja kwenye kisehemu hiki hapa, start an application. Kwa hiyo tutakachofanya tutakuja tuna kliki hii sehemu kwa ajili ya kustart application. Okay, baada ya hapo sasa tunaona kwamba kuna apply to visit or study in Canada. Make sure you are eligible before you apply. Check the program requirement and make sure you meet the basic entry requirement. Rule may have changed since the last time you applied, so it's best to check before you start application. Have this item ready. Kwa utasoma haya maelekezo vizuri and then utakuja hapa tena, I acknowledge that I've read and understand. Kwa hiyo tutaagree hapa. Ukija hapa bila kukliki hapa itakataa. Tutaagree haya hapa ili tuweze kuendelea hapa start application. Okay, tayari tumeshafika kwenye fomu ya kwanza. Hii fomu ni ndefu, ni ndefu mno. Kwa hiyo sasa tunaanza hapa, do you want to apply for more than one person or the same time? Kwa hiyo kama ni wewe peke yako sasa utasema yes or no. Kama uapply kwa ajili ya watu zaidi ya wawili au zaidi ya wewe utamwambia no. Baada ya kusema no, utaenda hapa kusema save and continue. Nataka nikuonyesheni tu kisehemu fulani hivi ambacho ni muhimu sana kuweza kukinini. Sasa tutaenda application for a visitor visa or study permit. I want to apply for a, tutakuja hapa a visitor visa or super visa. Hii hapa ndo inaendana na yetu. Kwa hiyo tutakliki hii hapa, afu tutakuja kuchagua huku. Tutakuja kuchagua huku chini. Tutakuja kuchagua chini. To be with loved one, to provide care for loved, to attend family, to join visa and to take up diplomat, to travel on a companion, immediate family, to handle the affair of to visit Canada as a tourist. Kwa hiyo hapo tutasema to visit Canada as a tourist, utakliki hii hapa. Halafu sasa baada ya kukliki hapo utaanza tena tell us more about what you will do in Canada, include dates. Sasa kuna hiki kisehemu hiki ambacho nataka pia tuelekezane hapa. Hichi kisehemu cha kuwa makini sana kinasema tell us, umeshasema kwamba unaenda as tourist. Sasa Tell us more about what you'll do in Canada. Kama we unaenda kama tourist utaenda kufanya nini, ikiwemo na tarehe. Kwa hiyo wengi hapa wanavyojua wao kwa uelewa wao wanaandika for tourist purpose afu wanaandika tarehe. Sasa utakachofanya unaweza ukaandika hapa namba 1, alafu tutaenda kuconnect. Kuna hii website ambayo nitafanya video kutokana na hii website. Tutaenda kuangalia hii website ambayo inaitwa Viator, ni kwa ajili ya mambo ya tourist. Kama unataka kwenda tourist, unaangalia humu mambo ya tourist na unabuki kwa ajili ya kwenda kufanya utalii. Kama tunavyojua watalii wanavyokuja huku hawaji tu ili mradi basi wamepanda gari wanakuja, wanaingia kwenye ma website kama haya, wanaanza kutafuta sehemu ambazo wataenda kufanya utalii, labda kama ni Ngorongoro, kama ni wapi, kama ni lazima waingie kwenye mtandao. Hawafungashi tu safari wanakuja huku ili mradi wamekuja, wanaanza kwanza kuangalia sehemu ambazo wataenda kwenda kwenye mitandao. Kwa hiyo hata sisi ina maana kama unaenda kama tourist lazima uingie kwenye hii hapa hii site inaitwa Viator. Ukija hapa sasa, hii Viator inaonyesha mambo ya utalii sehemu mbalimbali. Kama unataka kwenda Marekani, Australia, Uingereza, hii website utaangalia sasa sehemu mbalimbali za utalii kule, mambo ya utalii yanayofanyika, na wewe unachagua event alafu unabuki kwa ajili ya hiyo event. Kwa hapa tunaona mimi hapa kuna mtu alikuwa anamfanyia yeye anaenda Montreal, Canada, na hizi ndizo event ambazo zipo kule. Kwa hiyo hapo tunaona kuna hii Montreal Walking Food Tour with Secret Food Tour. Haya ndio mambo yanafanyika utalii. Kwa hiyo ina maana kama wewe utataka kwenda kubuki kwenda kufanya hii hapa walking food, mambo ya food na nini. Haya, ukija huku tena unaona where some can, hizo ndo mambo. Kuna Quebec City and Montreal, haya huko nako. Haya, tena ukija hapa full day Quebec City and cruise tour. Ukitaka kwenda kufanya utalii na makruzi, ukifika kule sawa, unakuja hapa dola 91, lakini unaweza usilipe kwanza kabla hujapata visa, lakini ukabuki na ile confirmation ambao watakugaia hawa watu kwamba tayari umeshabuki. Yani wewe ukiingia tu Canada pale, wewe unaenda zako kwenye hii hapa mambo ya tour. Hapa tayari ubalozi wataona kwamba wewe unajua nini unachoenda kukifanya kule, kuliko unasema unaenda kwenye utalii hujaonyesha location yoyote wala hujabuki chochote. Kwa hiyo sisi tutakachofanya, tutachukua hii hapa hii, tutaichukua hii ambayo ndo tunaenda kufanyeje, ndo tunataka twende tukatembelee Canada. Nataka ni nani, tutachukua kisehemu sasa tumwandikie balozi pale. Tutachukua kasehemu kama haka hapa, alafu tutakakopi, tutakuja huku, tutakuja akikubali kukopi au kupaste. Tutakachofanya unaweza ukatype sasa, ukaja huku sasa full day Quebec City and cruise. Kwa hiyo huku utakachoandika pale sehemu ya kwanza hapa, utakachoandika utasema sasa, utasema to see the best of Quebec City in just one day on this full, au unaweza to see the best of Quebec City, unaweza in just one day on this full day guided tour from Montreal, au unaweza tu kaandika hapa to see the best of Quebec City, wengine bila kufanyiwa hapo. Kwa hapo utaandika to see the, kwa hiyo utamwandikia vitu kama hivyo hapo. Utachukua hii hapo utamwandikia kwamba to see, utaandika pale ya kwanza. Kwa hiyo kama utaenda kwenye event nyingine sasa utaanza kuchagua nyingine huku huku kwenye hii Montreal, unaona. Unaweza ukaja hii Montreal City Sightings Tour with live Commentary. Unaweza ukaja ta Montreal bag making workshop au helicopter tour over Montreal. Kama unataka kwenda kwenye kwa ajili ya helicopter tour, utasema to see Montreal from above on this helicopter or helicopter to see Montreal from above on the helicopter tour of the city. Utaandika hivyo namba 2. Na huku sasa utakachofanya baada ya kuandika hivi hapo, utaandika tena, baada ya kuandika utaandika tena namba 2 ambao unaenda sasa kufanya utalii wa helikopta pamoja na tarehe. Kwa mfano labda unataka labda umebook unaenda Canada labda tarehe labda 22 Machi, utaangalia sasa tarehe 23 ndo utabuki hii hapa hii sasa event, alafu utaandika tusize hiyo hiyo sehemu fulani tarehe fulani, na nyingine tena utakuja tena utasema kwenda kutembelea sehemu hii tarehe fulani. Utakuja tena hapa Night of Montreal small group au full day Quebec City tour. Utakuja tena utaandika to start the day by discovering the Montmorency follow where you can. Utaandika haya na tarehe ambayo utaenda kufanya huu utalii, unamwandikia pale. Kwa hiyo hapo balozi ndo atajua kama huyu kweli mtu anaenda kweli kwa ajili ya kufanya kitu fulani Canada na sio tu kwenda kuzunguka zunguka na kuzamia huko. Kwa hiyo wanachotaka wao, wanataka je, kama unaenda wewe ni mtalii unaenda kufanya nini? Kwa hiyo hizi hela unazoziona hapa hizi hela ndio za kwenye hii tour hizi ambazo watalii wanalipa. Kama unavyoona hapa kuna watalii wengi, na muda ambao utakufaa wewe kuapply mambo ya utalii hapa ni kuanzia Juni au Julai ndio utaomba mambo ya utalii kwenda Canada, kwa sababu chini ya hapo kunakuwa na baridi sana, na kama kuna baridi watu hawatoki nje. Kwa hiyo sehemu zote za utalii zitafungwa. Kama unaenda kama mtalii, ndugu yangu, usije ukasema kwamba unaenda Septemba, unaenda Januari wakati wa baridi, watakunyima visa kwa sababu sio muda wa utalii. Kwa hiyo andika nani, njoo kwenye hii website, andika event, andika sehemu ambazo utaenda kunini kutembelea kule pamoja na booking. Unaona hapa ukisema sasa tuchukue hii hapa, tutachukua hii hapa sasa. Alafu tukisha kuja huku tutaangalia hapa, yani booking ya hizi hapa event za tour hapa ni kama vile unabuki kama unabuki hoteli. Kwa hiyo hapa tunaona from 98 price. Kwa hiyo tutaenda kuangalia hapa check availability, tutaenda hapa. Kwa hiyo tutaangalia tarehe 12, lakini kama unataka ni tarehe 22 utakliki hapa. Ukisha kliki utaangalia kama ni mmoja utapunguza hapa, alafu ukishamaliza utaenda kuapply. Ukisha apply sasa, ukisha apply utaona maelekezo full day tour hiyo, utaona maelekezo hayo hapo, lakini kuna free cancellation. Mtu anavyokuambia ukiwa una buki kama hivi, lazima uingize details zako za benki na maana kadi na nini, ili kuprove kwamba wewe lakini kama umekosa visa una cancel kabla ile siku ambayo wamekuambia mwisho kucancel. Ukichelewa kucancel watakufyeka hela zako ile uliobukia. Kwa hiyo wao wanavyobuki ukaingiza details zako za benki hawakati hela, isipokuwa sasa ile tarehe ambayo unatakiwa ucancel. Kwa hiyo cha muhimu wewe ni kuangalia cancellation policy itakuwa ni lini. Ukiona siku ya kucancel ndio kesho, cancel hata leo au kesho. Ukipitisha watakukata hela yao hiyo. Kwa hiyo ukitaka sasa hapo utabuki hii event. Ukisha buki nakuja maelezo hapo, utaandika maelezo yako, utaenda na next, utaingiza information zako za kadi, alafu baada ya hapo watakutumia email kwamba wamekuconfirm. Wakisha kutumia kwamba confirmation kwamba umesha buki, book with confidence, unakuja hii, unakuja karatasi yako sasa, unakuja vieta contact detail, umesha buki small group sentence of hiyo hii. Sasa ukisha buki wanakuletea ile confirmation ambayo inaeleza kwamba wewe utaenda tarehe fulani Canada Montreal kwa ajili ya kufanya hii hapa small group sightseeing tour ya hiyo. Kwa hiyo ile sasa unakuwa sasa unaipeleka embassy na kuwa kwamba Wewe tayari una sehemu ya kwenda na una evidence ambayo umeshawaonyesha. Kama ni mara yako ya mwisho, usisahau kushare, kulike, kusubscribe kwa ajili ya videos nyingi.